Ukimya wa Askofu Mwamakula umekuwa ukiweka maneno ya watu wengi wakiendelea kuweza kuzungumza. Huenda wanahitaji kuweza kuona zile tweet ambazo amekuwa akiendelea kutweet kupitia mtandao wa X, basi anatamani kuweza kuona anaendelea pia. Sasa hivi leo pia nakujuza hapa kuhusiana na zile taarifa ambazo amekuwa akizifanya Askofu Mwamakula mara baada ya kuweza kuona anaendelea kuchangia maoni mawili matatu kwa wale watu ambao wamekuwa wakiendelea kufanya mambo ambayo ni tofauti. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa walio wengi wakiwa wanashangazwa na kile ambacho huwa anaweza kukitweet mara baada ya kuona kuna kitu fulani kimeweza kutokea. Kwa hiyo yeye pia huwa anachangia maoni yao, na watu pia wengi ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kupitia ukurasa huo huo wa mtandao wa X wamekuwa pia wakichangia kile ambacho Askofu Mwamakula amekuwa akikizungumza. Sasa hii leo pia kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X ameandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika Askofu Mwamakula mara baada ya kuonekana kuna baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa katikati, lakini walio wengi wamekuwa wakishindwa kuweza kuyaelewa. Sasa basi, kupitia kwenye ukurasa wake ameandika hivi, amesema kuna watu wanapenda kupaziwa sauti wao na watu wao, lakini wao hawajihusishi kupazia sauti watu wengine. Huo nao ni ubinafsi. Haiwezekani watu wahangaike na mambo yenu nyinyi, msihangaike na mambo ya watu wengine. Utetezi wa haki hauna dini, itikadi, kabila, umri, jinsia na ukanda. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameandika Askofu Mwamakula mara baada ya kuonekana kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa katikati, lakini pia watu wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao. Sasa moja kati ya watu ambao walitoa maoni yao ni pamoja na hawa watu ambao wamekuwa wakichangia baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kule kwenye upande wa mtandao wa X mara baada ya kuonekana Askofu Mwamakula ameweza kuandika. Mtu wa kwanza akasema, je, kuna mtu alikulazimisha kupaza sauti? Lakini mtu mwingine akasema kwamba hili ndio tatizo linasumbua Tanzania, taifa halijui linaelekea wapi. Taifa la kupambania mkate wa kila siku halijui linapambania vipi kesho yake. Mtu mwingine akasema kweli askofu, waambie watu wapaze sauti waachane na Diana. Mtu mwingine anasema umeminya vyema, hakika kila mtu anapaswa kuteta pasi kuangalia upande aliopo. Mwingine anasema hii imekolea, si kwa kiziwi wala kipofu, asante. Mtu mwingine anasema ni kweli kabisa, ifike mahali tuwaone, then wakati mwingine wakikumbwa tukae kimya kidogo wajifunze. Mtu mwingine anasema tunaomba mambo pia yaweze kurekebishwa. Mtu mwingine anasema tatizo ukihangaika nao na wewe mwisho wake unachukua maamuzi ya kutuangamiza. Alafu mwanadamu si wa kushindana naye, ndio maana wahenga walisema ukipigwa shavu la kushoto mpe na la kulia. Mtu mwingine pia akaendelea kusema wanahitaji kuweza kueleweshwa kila kukicha. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na mambo hapa katikati ambayo yamekuwa sintofahamu kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.